Jaji anaingia mahakamani, kesi inatajwa. Mawakili upande wa utetezi tayari wako katika ukumbi wa mahakama. Mawakili upande wa upinzani wako nje. Wakili wa serikali: naomba radhi, tumeingia wakati umeshaingia. Jaji anawajibu sawa. Wakili wa serikali Kidando anatambulisha wenzake ambao ni namba 1 Robert Kidando na Soro Katunga namba 2, namba 3 Ignas Mwanuka. Na Peter Kibatala anatambulisha wenzake pia ambao namba 1 ni Peter Kibatala, namba 2 Jonas Mdeme, namba 3 Frederick Kihwelo, namba 4 John Maria, namba 5 Sister Royce, namba 6 Alexi Masaba, namba 7 Eid Msawanga, namba 8 Gaston Garobindi na namba 9 Everesto Kisanga. Wakili Dickson Matata anaombewa ruhusa, mdogo wake anafanyiwa operation katika hospitali ya Lugalo. Mheshimiwa Jaji anampa nafasi wakili wa serikali. Wakili wa serikali anaongea, tumekuja kwa ajili ya kesi ndogo ambapo shahidi watatu yuko tayari kwenda kutoa ushahidi wake. Mheshimiwa Jaji anampa nafasi John Maria. John Maria anaongea, tunaye na shahidi yuko tayari kutoa ushahidi. Mheshimiwa Jaji anaandika kidogo na ukimya unatawala mahakamani. Mheshimiwa Jaji anaongea, shahidi watatu upande wa utetezi ambaye ameandaliwa, tafadhali anaweza kuja. Shahidi mdada anatokea nyuma ya kabisa ya chumba cha mahakama. Mheshimiwa Jaji anaendelea, shahidi upo mahakamani, ondoa hofu. Nitakuuliza majina yako na nitakuapisha. Wakili wa utetezi atakuongoza na mawakili wengine watakuuliza swali na mawakili wa serikali watakuuliza maswali. Pia huna haja ya kuogopa, tupo hapa kutafuta haki. Mheshimiwa Jaji anamuuliza shahidi, unaitwa nani? Shahidi: Lilian Kibona, dini Mkristo, ni shahidi na hapa mbele ya mahakama hii kuwa ushahidi nitakaotoa utakuwa ukweli na ukweli mtupu. Mungu nisaidie. Judge: Lilian, utachagua kukaa au kusimama? Hata ukikaa nitakuona. Mheshimiwa Judge anampa nafasi John Maria. John Maria, endelea. Maria: shahidi unaishi wapi? Shahidi: Chalinze, mkoa wa Pwani. John Maria: sehemu gani huko Chalinze? Shahidi: Lamboni. Judge: ni mtaa? Shahidi: ndio. Maria: unaishi na nani? Shahidi: na mume wangu na watoto, ambaye kwa sasa mume wangu ameshikiliwa. Mheshimiwa Judge: ni miongoni mwa washikiliwa? Shahidi: ndio. John Maria: mume wako anaitwa nani? Shahidi: Adam Karfan Kasekwa. John Maria: hapa nitakuwa namuita mshtakiwa wa pili, nitakuwa namaanisha pia ni yeye. Shahidi: ndio. John Maria: mlikuwa mnaishi wapi? Shahidi: pale pale Chalinze. John Maria: unaweza kukumbuka mume wako alikuwa anafanya kazi gani wakati huo? Shahidi: askari jeshi la JWTZ kikosi 92 Kelengele. John Maria: alikuwa anafanya kazi gani nyingine? Shahidi: alikuwa hana kazi nyingine zaidi ya hiyo ya serikali. John Maria: naruka na kuja 2020. Mume wako alikuwa anafanya kazi gani? Shahidi: alikuwa anafanya shughuli zake za biashara. John Maria: mwanzoni mwa mwezi wa 8 2020, unakumbuka kilitokea kitu gani kati yako na mume wako? Shahidi: palikuwa na mawasiliano. John Maria: kabla hujaenda Moshi, kitu gani kilitokea? Shahidi: rafiki yake Ling'wenya waliwasiliana kuwa kuna kazi imepatikana Moshi. John Maria: unaweza kukumbuka siku na saa ya hayo mawasiliano? Shahidi: hapana, sikumbuki. Jaji: umesema palikuwa na mawasiliano kati ya mume wako na Ling'wenya? Shahidi: ndiyo, kwamba Ling'wenya alimpigia simu kuwa kuna kazi imepatikana Moshi. John Maria: simu zilikuwa zinapigwa kati ya Ling'wenya na mume wako, wewe ulijuaje? Shahidi: mimi kama mke wake alinishirikisha, mimi kama mke nilimruhusu. John Maria: jambo gani lilifanyika kabla mume wako kwenda Moshi? Shahidi: nakumbuka walikutana na Ling'wenya wakaenda kwanza Morogoro, wakarudi, waliporudi wakajiandaa wakaenda Moshi. John Maria: sasa wewe ulipata hisia gani baada ya kuona inaita hadi kesho yake haipokelewi? Shahidi: niliona labda ni mambo ya kazi, sikuwa na wasiwasi wowote. John Maria: wewe ulichukua hatua gani? Shahidi: Sikuwa na mambo yoyote zaidi ya kusubiri simu kutoka kwao. John Maria, umesema una mtoto ana umri gani? Shahidi, miaka 3 na miezi 9. John Maria, nataka kukupeleka tarehe 9 mwezi wa 8. Kitu gani kilitokea? Shahidi, nakumbuka ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8 2020. Niliamka asubuhi ikiwa siku ya Jumapili. Mtoto alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Mheshimiwa Jaji, mtoto wa jinsia gani? Shahidi, wa kike. John Maria, kwa nini unakumbuka kuwa ilikuwa ni siku ya Jumapili? Shahidi, sababu ilikuwa ni siku ya ibada. John Maria, ikawaje? Shahidi, sikwenda ibadani, badala yake nikaenda hospitali. John Maria, ikawaje huko hospitali? Shahidi, nilipokelewa. John Maria, hospitali gani? Shahidi, hospitali ya serikali pale Chalinze. John Maria, baada ya kupokelewa hospitali? Shahidi, nilipokelewa hospitali na nikapewa huduma nikarudi nyumbani. Shahidi, baada ya kurudi nyumbani niliona miguu ya watu kama imekanyaga. Wakati natoka nyumbani nilifunga milango, lakini niliporudi nikakuta mlango uko wazi. John Maria, ule mlango ulikuwa katika hali gani? Shahidi, mlango ulikuwa wazi na kitasa nikakuta kimevunjwa. John Maria, kitu gani kikatokea? Shahidi, kwa akili ya haraka haraka nilijua wezi. Cha ajabu kila kitu nilikuta kipo, mfano TV. John Maria, ehe, ikawaje? Shahidi, nikaingia chumbani nikakuta nguo zimemwagwa chini. Mheshimiwa Jaji, za mume wako? Shahidi, zote zimemwagwa na mabegi yamefunguliwa. Shahidi, kuna begi la jeshi alinunua Kongo, nilipokuja nikakuta halipo. Mheshimiwa Jaji, ukisema begi la jeshi alinunua Kongo unamaanisha nini? Shahidi, alinunua Kongo begi lenye mabaka mabaka ya jeshi. John Maria, kitu gani kilifuata? Shahidi, nilienda kuuliza majirani zangu. John Maria, jirani yako anaitwa nani? Shahidi, Judith Charles. John Maria, lengo la kwenda kwa jirani lilikuwa nini? Shahidi, nilienda kuuliza kama mume wangu amekuja, wamemuona kwamba kuna kitu huenda. John Maria, jirani alikuambiaje? Shahidi, kuna magari yalikuja hapa ya kipolisi, moja walikuwa wamevaa sare na wengine walikuwa wamevaa kiraia. John Maria, taarifa nyingine alikupa jirani yako ni ipi? Shahidi, kwamba mapolisi walimwita kwa lengo la kuniuliza mimi. John Maria, yeye jirani alikuwa anafanya nini wakati huo? Shahidi, alikuwa anashuhudia wakati wanaingia ndani ya nyumba. John Maria, kitu gani kingine walikufahamisha au kumpatia? Shahidi, walisema walichukua begi, vyeti vyake vya kijeshi vya Adam, walichukua hati ya uwanja, kadi pamoja na kadi ya pikipiki. Shahidi, jirani yangu aliongozana na mkuu wa upelelezi na aliacha namba ya simu kwa jirani. Jaji, kwa ajili ya nini? Shahidi, alisema kama kuna lolote ambalo hajalielewa ampigie. John Maria, kitu gani kingine alikwambia? Shahidi, aliongozana na mkuu wa upelelezi wa Chalinze. John Maria, aliongozana na mkuu wa upelelezi wa Chalinze akiwa ameongozana na akina nani? John Maria, siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 9 nyumba imesachiwa na umekuta namba ya simu ya mkuu wa upelelezi Chalinze. Kitu gani kilifuata baada ya hapo? Shahidi, nilimpigia simu, yeye aliniambia kuwa alipigiwa tu simu kuwa inabidi aongozane kwenda kusearch kwenye nyumba ya Adam Kasekwa. John Maria, alikufahamisha kuwa alipigiwa simu na nani? Judge, mnasikia au mvua inasababisha kupoteza usikivu? Tuhairishe kidogo. Mheshimiwa Jaji, labda nisikilize mawakili. John Maria, Mheshimiwa Jaji, naomba tu break kidogo kwa sababu akitumia sana nguvu anaweza kupoteza energy, huenda akawa na siku ndefu. Mheshimiwa Jaji, upande wa serikali, wakili wa serikali, hatuna pingamizi.